Swadakta, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, imetimu saa thenashara dakika kama 3-4 hivi zimekatika kwenye KTN News na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Jiunge nami na wenzangu wako studioni, utakuwa unajua ni akina nani kwenye Kimasomaso. Leo tunakuletea mubashara, ukipenda Kenye Kenye, kutoka studio zetu, na wasemavyo Waswahili kwamba mapenzi ni kama nyasi, popote hujiotea. Vile vile unapopendwa penda, manake kuna siku itakuja utakuja penda usipendwe. Ni misemo tu ambayo labda ilisheheni kushamiri na kutia fora sana siku ya tarehe 14 mwezi Februari mwaka huu, yani siku mbili zilizopita. Zaidi ya hayo, kulikuwa na fununu kwamba kuna kongamano la wanaume, ukipenda Men's Conference, ambao walikwenda wengine Afrika Kusini, wengine wakasema wanakwenda pahali pasipotajika ama pasipojulikana. Ndio maana leo tumeamua tulizamie na kulivaliwa njuga swala zima la mapenzi na majukumu, haswa wanaume wanasemekana kuyatoroka majukumu yao mwaka huu siku ya Valentino. Kulikoni? Mimi naitwa Lofty Matambo, andamana nami hadi tamati. Kwanza kabisa tufungue na video hii ya wanaume wakiwa kwenye gari moshi wakiteremka na kuingia katika lile eneo ambalo kongamano hili la wanaume lilifanyika. Naam, baada tu ya hawa wanaume walipofika, manake unaona wamening'inia pale, sijui walikuwa wanafuata nini pale. Walifika pale na wakaanza kusakata. Kunao ambao walizikwenda kwa raha zao. Hebu tuangalie walipofika ni nini kilichotokea katika ile kongamano. Na mtazamaji, kule sasa ndo kunaitwa kusheki legi. Hata mimi nilirejea jana tu, nilikuwa kule kwenye kongamano, lakini kwa sababu ya kazi ikabidi niondoke, haswa baada ya yule mzee wetu Kibor kutoa ile hotuba yake ya utangulizi, nikasema basi wacha mimi nirudi zangu nichape kazi. Mtazamaji, siko peke yangu studioni, niko na Babu wa Kasiaka. Unamwona hapo ametebwereka kwenye kiti tayari kuweza kuchangia mada nzito hii, wanaume, mapenzi na majukumu twayatoroka. Sijui Babu wa Kasiaka ni mshauri na vile vile ni mtangazaji katika kituo chetu cha Radio Maisha. Alafu katikati pale kuna binti mama, ukipenda mwite, ambaye ametulia kwa raha zake tu, hana maneno mengi, lakini atakapofungua kinywa ndo utajua kwamba yapo maneno. Anaitwa Kazo Ndundi ambaye vile vile atakuwa anachangia. Alafu karibu nami hapa ni Jemo yule msee, unamjua sana. Huyu ndo mwenyekiti wa ule muungano wa chama cha akiba na mikopo cha Mafisi, yani Mafisi Sacco. Alijitambulisha mwenyewe, atakuwa anatujuza kama chama hicho bado kipo, lakini zaidi ni mcheshi huyu na yuko hapa pia, atakuwa anatujuza mengi. Karibuni sana. Naam, tuanze Jemo kwako kwanza. Mafisi Sacco bado ipo?
Iko.
Iko.
Is a global movement, kwa hivyo haiwezi isha.
Ehe.
Nikue nisikue, watu wasikue, bado chama kiko.
Ehe. Tuko na wanachama wangapi sasa hivi?
Registered over 17 million.
Ehe. Babu wa Kasiaka yupo ndani?
Huyu ni alumni.
Alikuwa akatoka. Naam, tutakuwa tunakuja kwako utueleze zaidi kuhusiana hili, lakini babu, nafikiri uliona yalikuwa nakwenda mtandaoni.
Na
Je, unaamini kwamba hili kongamano la wanaume Men's Conference lilikuwa kiukweli?
alikuwa kiukweli, maanake mimi kama nalitazama lile kongamano kidogo ni kama wanaume wanataka kushindana na wanawake.
Ehe.
Maanake utaangalia kwamba wanawake wana makongamano, wanawake wana vyama vyao vya kike na vyama vya wanawake vina nguvu sana, na ukiangalia vile vyama wanawake si rahisi sana visambaratike.
Ehe. Ehe.
Sasa ni kama kidogo wanaume nao wamefika mahala wanasema ni kama kidogo wanawake wanatupiku, kwa hivyo lazima na sisi tufanye kitu ili wanawake wajue tumo.
Ehe.
Manake kimsingi mimi sidhani kama ni hulka nzuri ya mwanaume kutaka kushindana na mwanamke kama mwanaume anajiona kama ndio kichwa.
Kwa hivyo kongamano lilikuwepo ama halikuwepo? Aya, shikilia hapo hapo.
Lilikuwepo lakini
Jemo, niliona pale katika ile ratiba ambayo ilitolewa jina lako lilikuwa.
Kwamba wewe ndio ulikuwa mpanga ratiba na utaendesha. Kongamano lilikuwepo ama halikuwepo?
Lilikuwa hata nimetoka hapo, hatuwezi sema kwa nini.
Lilikuwa wapi?
Twajua our enemies are working day and night to disrupt our activities.
Maadui wenu ni akina nani?
Hapana, hatutatambua kwa saa hii.
Ehe.
Watu wanashangaa kwa nini tulikuwa pale. Tulikuwa kuna ratiba sasa, ile official ilikuwa ya kuongelea maneno mzuri mzuri.
Ehe. Naam.
Ya kwanza ilikuwa how do we treat our women better. Hiyo ilikuwa swala ambalo tuliweza kujadili pale.
Naam.
Ya pili ilikuwa, unajua wanaume wako na shida za pesa sana. How do you manage your finances well? Hiyo ingine ilikuwa ROI,
ROI ni gani?
return on investment.
Ehe.
Sasa wewe ukimtreat mtu vizuri, what do you get in return? Lazima tukue clear in that, kwa sababu tuko na vijana wengine wanalipia watu rent, wananunuliana magari, wengine wananunuliana lunch, nini nini, alafu baadaye unasikia hata mtu simu yake haishikwi.
Wananunulia mabinti.
So tulikuwa na vitu mingi sana tulikuwa tuna discuss pale, mentorship programs zilikuwa.
Naam.
Kwa hivyo haikuwa kitu ya mchezo venye watu wanafikiria.
Na ile ratiba ambayo ilikuwa inatamba mtandaoni, ni kweli ulikuwa umeitengeneza, uliwekwa jina ama ilikuwa ya ucheshi tu mitandaoni ile ratiba?
Ilitengenezwa na one of our members. Unajua pale it's a big organization. So kuna secretary, kuna watu wana handle administrative work. Hao ndio waliweza kutengeneza na wakaweka ratiba ijulikane.
Ehe.
Yes.
Kwa hivyo unaweza kuangalia ile kamera katika runinga ya kitaifa utuambie kwamba hayakuwa mzaha mtandaoni, Men's Conference ilikuwa kiukweli.
Hakukuwa mzaha. Ilikuwa, unajua siku mingi Valentines imekuwa ambayo ni ile siku wanaume they expected wa treat mabinti vizuri.
Ehe.
So tukasema hii mwaka mbona tusikuwe na summit ambayo tunaweza kudiscuss hii maneno.
Ehe.
Unajua juu pia na juu pia si tunataka kutreatiwa.
Mjitreat nyinyi wenyewe pia. Ehe.
Unajua vitu mingi zimekuwa zikihappen. Unapata wakati wa birthday wewe ya msichana unampeleka 5 star, unamnunulia nini nini. Ikifika wakati yako anakununulia socks ama mshipi na inaishia hapo.
Na wewe umemnunulia gari, nyumba.
So ndio, so kuna maneno mingi sana pale ya kudiscuss. Yes.
Kadzo, nafikiri ulikuwa unaona kwenye mtandao, acha nikulete sasa kwenye mdahalo huu wakizungumzia kuhusu Men's Conference. Nyie wanawake mlichukuliaje hilo swala zima la kwamba wanaume wamewatoroka kwenye Valentino wamekwenda katika kongamano lao? Na ulikuwa unaamini kwamba ni la ukweli ama ulifikiria ni mzaha mtandaoni?
Kama yeye mwenyewe wasema hataki wajulikane waliko, kwa nini mwajishuku?
Hapana, unajua mikutano, hata saa hii rais wetu akifanya mikutano ya national security hakuna mahali inasemekana mahali yako.
Katika faraga.
Yeah, kwa hivyo we are saying it's a national security issue.
Ngoja nikwambie babu yangu,
Kwa hivyo lazima tukae mahali ambapo hatujulikane mahali tupo.
Ni swala la usalama wa kitaifa.
Tukitangaza hiyo summit haitafanyika na tunajua vizuri.
Kadzo.
lakini ngoja nikwambie hapa, tusifananishe tui na maziwa. Halafu watuambia katika ile mikakati yenu munkwenda mujifundishe, si kujifundisha, mwajitia moyo tu.
Hapana, tuwajifundisha.
Angalau na nyinyi muje mujue kama na nyinyi mkifanya mema mtarudishiwa mema, si hivyo ndivyo mnavyosema?
Hii ilikuwa kidogo kidogo tu.
Lakini kabla yule mtu mnunulie gari, si huwa mmeelewana?
Si lazima mara nyingine tuanunua sababu kichwa chako kimekuwa twisted.
Kwa hivyo mnajua kuwa mmekuwa twisted.
No, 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 no. Yes, ama na mara nyingine
Na huyo mtu kabla ya kutwist, wewe uwe twisted. Wewe mwenyewe akili yako ilikuwa imefocus kwenda wapi?
hapana, kwa sababu unajua mtu amekutwist. Unajua siku hizi extortion inakuja fabricated kama mapenzi.
Kwa njia nyingi.
Unaona? Sasa ukipatana na mtu kama wa kutwist, kuna wale ambao wana fall prey wanafanya hivyo. Si kila mwanaume afanya hivyo. Lakini kuna wale wanaingizwa akili, unapata jamaa yeye mwenyewe hajalipa rent kwake, lakini ameenda kulipa kwa wenyewe. Unajipata yeye hawezi jinunulia lunch ya 200, lakini akipelekana yonunua 2000.
Sasa unataka kuniambia katika hilo kongamano kwanza laisha lini?
Alijaisha bado.
Liko mwatiana moyo.
Bado. Kwanza na kuna women speakers pia.
Halafu sikatai. Lakini utakapotoka hapo ndo sasa utaachana na huyo mwenye wa kutia hasara ama warudi pale pale?
Hapana, utajua venye utadeal in case in future upatane na mtu kama huyo, utajua hivi ndio kudeal na huyo mtu.
Lakini
Kama uko na mwingine pale nyumbani anakufanyia haya maneno, sasa you know the next cause of si kubadilika.
wenda badilika sasa.
Utajua venye sasa hii ni chui, I'll treat it as a wild animal. Hii ni mbuzi, I'll deal it as a domestic animal. Unaona, and that's a figure of speech.
Kwa hivyo kuna chui na mbuzi katika
That's a figure of speech. Yes.
Sasa ngoja nikuulize.
Kadzo, wacha nikukate kidogo, nitakuuliza mimi hili swali. Mlikuwa mnatarajia nini kutoka kwa wanaume tarehe 14 mwezi wa pili badala ya hao kukimbia kwenda katika kongamano lao? Mlitarajia nini kama wanawake?
Wajua hapa kuna kitu ambacho watu hatuelewani.
Naam.
Hii tarehe 14 mwezi wa pili ni tarehe tu kama tarehe nyingine. Kwa sababu gani? Penzi halina msimu la kusema ikifika Januari, Februari tarehe 14 basi hapo pana penzi. Haa. Kuanzia Januari mpaka Januari, kila siku hiyo ni ya mapenzi. Ile na ije tu na itapita na wazungu. Sisi Waafrika tubaki kama Waafrika tulivyo. Mpende mkeo kila dakika na kila siku. Mpende mmeo kila dakika na kila siku. Mkubali mmeo na ukubali vile alivyo.
Naam.
Usimlazimishe akaingia hasara kwa kukuridhisha wewe. Kubali hata ile kazi anayofanya.
Naam.
Kama yuwafanya kazi ya mjengo na yuwapokea 500, kubali hiyo alionayo, na akikuletea hata ua la mboga ni vile asiliko.
Asante. Babu, ni kwa nini unahisi, manake kongamano hili la wanaume Men's Conference, japo ilionekana kuwa mzaha, tumethibitishiwa na mwenyekiti wa chama cha mafisi kwamba lilikuwepo kiukweli.
Naam.
Je, unahisi ni kwa nini limeoanishwa na wanaume kutoroka majukumu katika mapenzi na katika ndoa?
Nafikiri Lofty, nafikiri kuna kitu kimoja hapa hivi, mimi wale kama hata ningealikwa singeweza kwenda, manake singeweza kwenda.
Ungeweza kwenda? Mwenyekiti yuko hapa na unakataa.
Amna noma, mimi nisingeweza kwenda kwa sababu mimi naamini kama vile ambavyo ilivyo ada na desturi kwamba mwanamume ndo kichwa. Kwa hivyo kichwa kinaona mbali, macho yako kwenye kichwa kinaona mbali na kinaweza kupeana mwongozo. Lakini wakati ambapo kichwa kinataka kukinzana na shingo, basi kunakuwa na balaa. Na waona wanaume ambao wanatoroka wanawake kwa sababu ni kama kwamba kidogo wameshindwa kuwadhibiti wale wanawake, wameshindwa watawahandle namna gani, na wameshindwa kuwaelewa wanawake wako namna gani. Kwa hivyo wanafanya sisi bwana, wanawake hawa kidogo ni kama wanatushinda. Tusipokutanika tukuwa na kongamano tukazungumza, basi hatuwezi kuwadhibiti. Kasema ndio tujue mafisi na nani, tujue mahaini na nani, kasema yeye. Sasa nafikiri wale wanaume chui na mbuzi, wale wanaume wameona kama kidogo wanawake wanawapiku kwa maneno mengine, na vile vile wameshindwa.
Tujue mbuzi na chui. Maneno gani babu? Hapa ni kimasomaso, hatufichi kitu.
Mfano siku hizi wanawake wana vyama, wanawake si kama zamani, wana makampuni, wanawake siku hizi wako katika taaluma, wanabobea, wana masio na kadhalika, sio? Sasa pengine hulka ya kiume na ile tasubi ya kiume ambayo kidogo haipendi kushindwa na mwanamke, inataka ijiulize, wapi ndio tumeshindwa, wapi tumekosea, tukongamane kusudi tupate kujua tunawapiku vipi.
Kwa hivyo wewe unaona tatizo si kwamba mwanaume ameshindwa na majukumu yake katika mapenzi.
Si mwanamume hapa ameshindwa kumuelewa kwanza mwanamke. Kwa sababu anaishi na mtu ambaye hamwamini. Anaona huyu mtu anaweza kumcheza shere, anaona huyu ni muongo.
Amegeuka mjanja.
Sasa ndio anataka kwenda kukongamana apate mbinu za kumdhibiti.
Jemo. Naam.
Kwanza nimefurahia venye mama amesema hapa. Amesema kitu ya muhimu sana. Mapenzi ikuwe January to January. Hii siku watu wasianze kupea watu pressure, pressure haziko, ndio vitu zifanyike mpaka watu wakosane. Hapo nakubaliana kabisa. And kama ningekuwa tungemweka hata kwa ratiba kuja ongelesha wanaume wajue maneno zingine.
Utachukua nambari yake.
Hizo siku zilizobaki niiteni, mtatoka nyote hapo kwenye kongamano.
Si ndio? Tutakuita kesho Jumapili tukuweke session.
Naam.
Ndugu yangu, hiyo maneno nasema, I said in that summit kulikuwa pia na mentorship sessions. Mentorship hiyo si ati tunaenda kuchallenge wanawake. That's why everyone is getting it wrong. Tuko na mpaka wazee pale ambao wameoa, ndoa zao zina succeed, wamekuja kuongea na wale hawajaoa, kuambia ukiingia kwa ndoa hivyo ndio itakuwa, na hivi ndio unafaa kutreat mwanamke, hivi ndio unafaa kufanya mambo. Kama ni mambo ya pesa unafaa kufanya 1 2 3 things. Ukipata mwanamke ambaye ana pesa kukuliko ama mwenye ameendelea, bado anaweza kuwa bibi yako ama girlfriend yako, but unafaa kuishi naye hivyo, kwa sababu tusikue confused like we are fighting women.
Naam.
We are not. Those are our sisters, our mothers, our girlfriends. Hao ndio tunashinda nao kila siku. But we are saying it's more of an empowerment session ya information na intelligence. Yes.
Naam.
Kidogo niingilie kidogo, nafikiri ndugu yangu amesema vizuri sana, nakubaliana naye. Lakini wajua Lofty, mwanaume wa karne 21 kachanganyikiwa kidogo zaidi, hajui ni lipi. Mwanamume wa kitambo alikuwa yeye ndio wa kuleta vyakula, ndio wa kujenga nyumba, wa kununua magari, si ndio? Mwanamke wa kisasa ukienda kumwambia utajenga nyumba, kanunua nyumba tayari, sio? Ukisema utanunua gari, ana gari.
Ako nalo.
Ukisema utalipia watoto karo, analipa.
Anaweza.
Nini kinachokufanya wewe mwanamume wa 21st century uonekane mwanamume?
Ndo swali hilo.
Sasa wao jamaa wanakongamana kupata mbinu ya nini tuelewane, tujulikane ni wanaume at 21st century. Watuambie kweli bwana.
Swali letu mtandaoni Kazo, kabla kuzungumza.
Ngojeni huyu, hii mada ni kwamba hawa walienda kujifundisha watakabidhiana vipi
Naam. Na nyinyi mwasema
Na nani?
na
Na wanakabiliana na nani?
waliwatoroka ili wasiwapende hiyo siku.
wake zao.
Maana hapa lazima tuelewe wanaume wanakongamana.
Lakini ngoja nikwambie babu, kuna jambo moja huwa mwafanya na ni makosa. Fadhali nikwambie, msikie wewe, nyamaza.
Kina nani?
Ukiwa umepata msichana, na haya ndo mmefanya sasa ya wakanganya akili. Ukiwa umepata msichana na umempenda, sema ukweli, usiongeze uongo ili upendwe. Sema kabisa, mimi ni dereva bodaboda napeleka hapa Mlolongo, lakini usiseme wafanya kazi ya benki. Sasa mwaambia pesa nyingi, sasa wawasumbua akili ambao mumfanya makosa.
Hiyo ni makosa.
Sasa wewe niambia wafanya kazi ya benki, si uninunulie gari?
Na sasa ningetaka
Na wewe wafanya kazi ya benki, si uniletee pizza? Kumbe ulikuwa wanidanganya ili ufanye nini?
kweli
Unipate.
Nikupende.
nikupende.
Semeni ule ukweli wanaume, wacheni kusema sijui mwafanywaje mwafanywaje. Kaeni kama wanaume mseme
Kwa hivyo makosa ni yao.
Lofti si
ule ukweli.
Naam, kabla kuja kwenu kidogo tunafikiri nimhusishe mtazamaji pale nyumbani.
habari.
Swali letu leo tuuliza, je, unadhani ni kipi kilichosababisha wanaume kukwepa majukumu ya siku ya wapendanao, siku ya Valentino? Mtazamaji sema nasi, je, unahisi ni kipi kilichosababisha wanaume kukwepa majukumu ya siku ya wapendanao mwaka huu? Manake hivyo ndivyo inavyosemekana, na naona jumbe nyingi kabisa ambazo zinatumwa mtandaoni, nitakuwa nazisoma muda si mrefu, na iwapo nahisi ni kweli waliyakwepa, sema ndio, alafu tupatie sababu zako za hao kukwepa, ni kwa nini wakakwepa. Jemo, unahisi mliyakwepa majukumu kulingana na swali?
Hakuna majukumu tulikwepa.
Mlinunua maua?
It's just happened.
Ehe.
Unajua tukitayarisha ratiba, unaweza set date ya function.
Naam. Ehe.
Unaweza sema utafanya 16th, 20th, nini nini. Sasa mkutano wetu ukakuja ukakuwa ni 14th of February. Kwa hivyo sasa mkutano wetu sisi hatuwezi ahirisha juu kuna a certain holiday watu wanataka kucelebrate.
Hamkujua kwamba kila mwaka tarehe 14 siku ya Valentino mwezi wa pili?
Hata tukijua, but this was more important kwa sababu tunasema if men are good in our country, vitu mingi sana zitaenda right.
Ehe.
Insecurity itaisha, mambo ambayo unaona ikihappen kwa jamii itaisha, nini nini. So when we go and congregate, na ningetaka kumcorrect ndugu yangu, kuna vitu mingi sana tunaweza learn from kwa babu zetu, kwa baba zetu.
Naam.
Unaona, kwa sababu leadership kama mwanaume ndio kichwa, it doesn't change. Hata kama utapatana na mtu ako na pesa na una pesa, it doesn't change. Leadership is leadership. Unaona, ndi venye maybe itatwistika kidogo. Kwa hivyo kuna vitu mingi sana tunaweza kusoma kwa wale ambao wamepitia hiyo njia. Na ndio hii kongamano, that was the whole purpose.
Lofti, na nataka tu kidogo, samahani.
Babu.
Hivi inakuwa namna gani wao wapange tarehe ya kukongamana wanaume wakati tarehe ya mapenzi?
Hii tarehe ya mapenzi unaiamini babu?
Naiamini, maanake ina historia yake, si tarehe tu imewekwa pale. Naiamini. Lakini wanaume ndio. Wanawake watasema wanakwepa, maanake sasa bwana mmepanga tarehe siku ya mapenzi, si ndio?
Kwa hivyo walikuwa wanakwepa majukumu ya hiyo siku. Ehe.
Na hulka ya kike ni kwamba siku hii ya mapenzi bwana nataka uje na kitu, angalau uje na kitu kanifurahishe.
Ehe. Ehe.
Lakini wao wanasema siku ile ya mapenzi, maanake wao wanajua ndio wanawake wanaipenda, wakapanga, waona
Ehe. Ehe. Kwa hivyo walitaka kukinzana na wanawake.
sasa wakapanga na waende
Eh.
Za swali. Ngoja kwanza babu.
Eh.
Siku zote safari ya kesho upangwa leo. Ni hamkuaga.
Jana tulipanga jana sisi.
Na hamkuaga ndo swali langu. Hamkuaga mabibi zenu kwa mwenda huko katika nini?
Kila mtu kama mimi, ngoja,
na kama wangeaga wanawake hao wangeteta.
Ngojea wewe.
Naam.
kama mimi wangu tulipangana, alijua niko na mkutano. Kama kuna vitu nilikuwa nafaa kufanya nikafanya mbeleni.
Alijua ni mkutano gani?
Si ndio? Na akajua ni kongamano la nini.
Kwa hivyo we huna neno.
Kwa hivyo nataka kuambia huyu ndugu yangu asiongelee mkutano ambao hajapanga.
Eh.
Unaona, kwa sababu yeye anasema tulikuwa tunakwepa.
Eh.
The organizers had this in mind.
Eh.
On 14th tuko na mkutano and it's an empowerment summit and will be better. Sasa the 14th of ya hii mwaka ingine kutakuwa na mabadiliko yenye utaamini.
Eh.
Sasa ngoja Lofti kidogo, nauliza tu, hapana, niulize empowerment, mnamwempower namna gani mwanamke, mwanamume kunradhi, wakati ambapo wanawake wana, ngoja subiri kidogo.
Asante babu. Naam. Babu, shikilia hapo hapo kidogo, nafahamishwa kwamba lazima twende madukani tulipe madeni. Nachukua pumziko fupi, nikirudi nitakuwa nasoma jumbe zako. Je, tuliyakwepa majukumu siku ya Valentino? Usiende mbali.